Naitwa John Francisco Nzilanyingi, ni diwani wa kata hii ya Mwamanga. Nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kutuwezesha kumaliza tukio hili kubwa kubwa na muhimu na katika historia yetu ya kata ya Mwamanga. Kama mnavyofahamu ndugu waandishi, leo tumekuwa na tukio moja kubwa na maalum kwa ajili ya usomaji na uwasilishaji wa taarifa ya utekelezaji wa nini tumekifanya kwenye kipindi cha miaka mitatu ya fedha toka tumeingia madarakani. Kwa maana ya toka mwaka wa fedha 2016-17, mwaka wa fedha 17-18 pamoja na 18-19. Na haya yote ilikuwa ni kujaribu kurejesha mrejesho wa nini ambacho tumekifanya kwa kipindi hiki toka wananchi wa kata ya Mwamanga watuamini kwa ajili ya kuwatumikia. Mnaweza mkaona ni kwa namna gani wananchi wamepokea taarifa hii, na kwa haraka haraka tu nadhani mnaweza mkakubaliana na mimi kwamba chini ya awamu ya tano ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wetu Daktari John Pombe Joseph Magufuli, mambo makubwa sana yamefanyika Mwamanga katika kila idara, katika kila sekta. Hakika kwenye kata yetu Mheshimiwa Rais ametugusa sana. Kama ambavyo nilikuwa nikisoma taarifa hapa, toka niingie madarakani mpaka leo kwa kipindi cha miaka mitatu tumekwisha pokea kiasi cha takribani pesa za Kitanzania bilioni 2 na milioni 40. Jambo hili sio dogo, kwa sababu ukirejea huko nyuma kwa kipindi cha miaka mitano kata yetu ya Mwamanga ilikuwa inapokea si zaidi ya milioni 80 kwa miaka mitano. Sasa unaweza ukaona kwa miaka mitano kipindi cha nyuma, kwa mfano 2010 mpaka 15, halmashauri ilikuwa imetoa na pamoja na fedha za serikali kuja kwenye kata hii ni kama milioni 86. Lakini unaweza ukaona ni kwa namna gani leo chini ya uongozi wa awamu ya tano Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa, amefanya kazi ya upendeleo sana kwenye kata yetu. Ukiangalia hiki kiasi cha bilioni 2 ambacho kimekuja ndani ya kipindi cha miaka mitatu, kama tunavyofahamu kawaida ya mwaka una siku 364 mpaka 65. Kwa hiyo ukizidisha mara hii miaka mitatu unapata siku takriban 1000. Sasa ukijaribu kuzigawa hizi fedha ambazo ni bilioni 2 utakuta karibia kila siku kata yetu ya Mwamanga zinakuja bilioni 2. Na hata zile fedha ambazo wananchi walikuwa wanauliza, pengine Mheshimiwa Rais aliahidi kipindi cha uchaguzi wake kwamba akipita atahakikisha analeta shilingi milioni 50 kwenye kila kijiji. Nataka niwaambie ndugu zangu na wananchi wenzangu na wana CCM wenzangu walione walikubali hili. Kwenye kijiji kimoja tu kwenye kata yetu ya Mwamanga ndani ya kipindi cha miaka mitatu tumepokea milioni 820. Lakini kipo kijiji kingine ambacho tumepokea milioni 640, kuna kijiji kingine kina milioni 392, kuna kijiji kingine kina milioni 129. Sasa hivi vyote unaweza ukaona ni namna gani ile milioni 50 ambayo Mheshimiwa Rais aliahidi kwenye kipindi cha uchaguzi imeweza kurudi kwa wananchi maradufu na zaidi hata ya 50, ya mara 50 zaidi. Kwa mimi niendelee kuishukuru sana awamu ya tano chini ya Mheshimiwa Rais, lakini sambamba na hilo ni washukuru sana wananchi wangu wa kata ya Mwamanga, wana CCM wenzangu ambao waliniamini, kijana ambaye kwa kawaida kwa zamani mentality iliyokuwepo ni kwamba vijana walikuwa waaminiki, lakini waliweza kuniamini nikiwa kijana mdogo kabisa, na hatimaye leo nimesimama na nafanya kazi ambayo kwa hakika kata ya Mwamanga wanaendelea kujivunia. Na mnavyoona haya, ndugu zangu waandishi, sio kwamba yanafanyika pote. Hayo utayaona kwa nadra sana. Shughuli kama hizi, mkutano mkuu maalum kwa ajili ya kutoa mrejesho kwa waajiri, huwezi ukaona popote pale. Ndio maana tuliandaa kijitabu maalum kwa ajili ya wajumbe wote kupitia na kuonesha miradi yote iliyofanyika. Na hata watu wanavyozungumza na kuuliza kwa nini unaitwa diwani wa taifa, haya matendo na kazi za heshima ambazo tumezifanya kwenye kata ya Mwamanga ndizo zinanifanya mimi ninakuwa diwani wa taifa. Na diwani wa taifa huitwi kama jina, kuna sifa zake, kuna vigezo, kama uzoefu ninao na kazi zimefanyika. Asanteni sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.